Hasa chanzo cha tetemeko ni tukio la kawaida ambalo linatokana na mgandamizo unaosababishwa na nguvu za asili katika matabaka ya miamba katika kina kirefu. Kwa hivyo ni tukio la kawaida ambalo linatokana na nguvu za asili. Tunashauri kwamba mtu akiwa ndani ya nyumba abaki ndani ya nyumba, akiwa nje ya nyumba au jengo abaki nje ya jengo mpaka mtetemo itakapomalizika. Akiwa nje akae mahali pa wazi, mahali ambapo anaona ni salama, akae mbali na nguzo za umeme, waya za umeme au majengo marefu au miti mirefu, kwa sababu inaweza ikadondoka wakati ardhi inatikisika. Na mtu akiwa ndani tunashauri akae chini ya uvungu wa meza au uvungu wa kitanda kama inawezekana, au akae kwenye makutano ya kuta, kwa sababu zile kuta mbili zinapokutana kuna ukinzani, kwa hiyo zile kuta sio rahisi kudondokea ndani, kwa atakuwa salama. Mtu anaanza akajiuliza kwa nini tunasema aingie kwenye uvungu wa meza wakati tofali linaweza likavunja meza. Swala ni kwamba tofali litakapovunja meza na kumfikia yeye, nguvu yake itakuwa imepungua, kwa hiyo madhara yanakuwa ni madogo. Kubwa kama huo liliwahi kutokea 2016, kama mnakumbuka tukio la Bukoba, lilikuwa na ukubwa wa 5.9. Lakini kwa ukanda wa magharibi, mikoa ya Kigoma ilishawahi kutokea la 6.8. Lakini pia katika mkoa wa Rukwa ilishawahi kutokea la 7.4 mwaka 1913, ambalo ndio linaongoza kwa ukubwa katika ukanda wa bonde la ufa la Afrika Mashariki.